Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa rehema na pendo lako ambalo limetuatamia kwa namna ya kipekee sana katika wiki nzima iliyopita. Na kwa neema yako Baba imekupendeza Jumatatu ya leo tunapoelekea ukingoni kabisa mwa mwezi huu wa kwanza, imekupendeza kutupa neema ya uzima wako, imekupendeza kutupa neema ya wokovu, imekupendeza kutupa neema ya pumzi yako ya uhai na afya hii ambayo Mungu umetupa. Imekupendeza tena kutupa nafasi nyingine Bwana Yesu, tukakutumikie katika wiki hii mpya na siku hii mpya. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru kwa mambo yote. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, na tumeziona fadhili zako kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yetu. Na mimi ninakushukuru Mungu wangu kwa namna ambavyo wewe umekuwa mwaminifu sana kutusaidia katika mambo yote. Na uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu kwa rehema na pendo lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Bwana wangu na Mungu wangu, katusemeshe ujumbe wako wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu, nikaweza kusema na watoto wako hawa wa thamani kabisa katika maisha yao, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza nina kila sababu ya kumwinulia Mungu aliye hai sifa, heshima na utukufu kwa neema ya kipekee sana ambayo ametupa Jumatatu ya leo tukajifunze pamoja neno la Mungu. Nilidokeza wiki iliyopita kwamba nadhani hata siku ya jana, of course nilidokeza siku ya jana kwamba leo Jumatatu, kesho Jumanne pamoja na Jumatano tutaenda kuwa na siku tatu maalumu kabisa za maombi maalum ya kumaliza mwezi wa kwanza na kupokea mwezi wa pili. Haya ni maombi maalumu ya kinabii kutunza agano na baraka za Mungu katika mwaka wa 2023. Dhamira ya maombi haya, kwanza tukatumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametembea nasi katika mwezi wa kwanza. Wewe unaweza ukawa ni shahidi kwamba mwezi wa kwanza umejawa na changamoto nyingi. Wakati mwingine ninajua kuna mtu ananisikiliza hapa, ndipo anapokumbuka namna ambavyo Mungu amemvusha kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwenye mwezi wa kwanza, tofauti na jinsi ambavyo alifikiri katika maisha yake. Mungu amemvusha kwa namna ya ajabu sana. Mkono wa Mungu ulimvusha Israeli kwa namna ya tofauti sana, na ndivyo ambavyo pia tumemwona Mungu akituvusha katika mwezi wa kwanza. Kesho tunaenda kumaliza mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema Mungu ametuvusha katika mapenzi yake. Kwa hiyo tutakuwa na ombi mojawapo la kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametembea pamoja nasi katika mwezi wa kwanza. Mtunga Zaburi ya 120 anasema, kama si Bwana aliyekuwa na pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Tunaweza tukaungana kabisa na mtunga Zaburi huyu, tukapachika majina yetu, tukapachika huduma zetu, tukapachika maeneo yote kupitia hilo neno, kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Shagihiru na aseme sasa. Jambo la pili ambalo ningependa tukalibebe ni kuomba rehema mazingira yoyote ambayo hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwezi wa kwanza. Na hapa niamshe tu nia ya mtu ambaye aliweka agano la kumtumikia Mungu mwaka huu. Leo ni siku ya 30.
Tukitafakari namna ambavyo tumetembea na Mungu katika mwezi huu, unajionaje? Unajiona kwamba kweli ulimtumikia Mungu kwa uaminifu? Unajionaje kiuhalisia? Mimi nikijichunguza ninaona namna ambavyo kwa namna nyingi tu tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na hatujaifanya kazi ya Mungu kwa kiwango ambacho inawezekana tulitamani tufanye katika mwaka uliopita. Jambo la tatu, tutaenda kuomba neema ya Kristo iwe juu yetu katika mwezi wa pili. Kwa nini tuombe neema hii? Neno la Mungu linatuongoza kuichuchumilia neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatumia lugha nzuri sana ya kifalsafa. Anasema kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maandiko yanaturuhusu kwenda mbele ya kiti cha enzi tuombe neema ya kutusaidia. Hili ni jambo ambalo tutaenda kumwomba Mungu pia atupe neema ya kutusaidia kutembea naye katika mwezi wa pili. Lazima tukubali ukweli kwamba sisi tunaishi kwa neema ya Kristo. Doesn't matter tunaishije, lakini ukweli ni kwamba tunaishi kwa neema ya Kristo. Lazima tukubali kwamba pasipo neema ya Mungu hatuwezi kuvuka. Kwa hiyo moja ya ombi ambalo tutaenda kuomba, tutaenda kumwomba Mungu atupe neema ya kutusaidia katika mwezi wa pili, kama ambavyo neema yake imetusaidia kwenye mwezi wa kwanza. Tukaombe neema kutusaidia pia katika mwezi wa pili. Lakini jambo la nne, tutaenda kuomba neema, tutaenda kuhuisha agano letu la kumtumikia Mungu kwenye mwezi wa pili. Naamini Roho Mtakatifu atatupa namna nzuri ya kuliweka hili jambo, na tutalifanya hili Jumatano. Na jambo lingine ambalo tutaenda kulihudumia katika maombi haya ni kuomba baraka za agano ambalo tuliweka mbele za Mungu zikae juu yetu katika mwezi wa pili tena. Sasa kama utakumbuka kwa sehemu, wakati tunaendelea kutembea kwenye mwezi huu, nilifundisha namna ambavyo ni ahadi ya Mungu, Mungu kuweza kuzungumza na sisi. Na kwa sehemu niliweza kuzungumza kwamba Mungu ni Mungu ambaye anasema nasi kwa namna tofauti tofauti katika maisha yetu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Maandiko yanatusimulia kwamba kuna namna ambavyo Mungu amekuwa akizungumza na ulimwengu kwa namna mbili kuu. Namna ya kwanza, anazungumza namna ambavyo Mungu amekuwa akizungumza na wanadamu kupitia manabii. Hii ni njia ambayo aliitumia sana katika Agano la Kale. Lakini katika Agano Jipya Mungu anazungumza na sisi vizuri sana kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Haimaanishi kwamba Mungu amefuta namna ya kuongea nasi kupitia manabii, lakini ameweka njia iliyo bora kupitia nabii mkuu Yesu Kristo. Kwa Roho wake aliyemo ndani yetu, Mungu anazungumza na sisi. Na ukisoma hii Waebrania 1 utaelewa ni kwa nini Mungu anatumia njia bora ya kuzungumza na sisi kupitia Yesu Kristo kuliko manabii. Anasema kwenye mstari wa 3, anasema Yesu kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake, ambaye alivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kuliko malaika, kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko la malaika. Kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo, kwa Roho wake anayekaa ndani yetu. Anasema huyu ni bora kuliko manabii, ni bora, ni njia bora kabisa ambayo Mungu anaitumia kuzungumza nasi katika kizazi hiki. Na mimi ninakutaka mpendwa mwana wa Mungu uungane na mimi Jumatatu ya leo na wiki hii na mwaka huu, tukaendelee kumsihi sana Mungu aendelee kutufundisha kusikia sauti yake. Ninajua tunao kwa kiwango chake, tuna usikivu wa Mungu ndani yetu, lakini tukaendelee kumsihi Mungu aendelee kutusaidia kuboresha. Mungu ni Mungu ambaye huzungumza kwa namna tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Mungu anavyozungumza na mimi inawezekana ikawa ni tofauti na wewe. Namna ambavyo Mungu huwa anazungumza na sisi wanadamu inatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kwa sababu ya aina ya uzoefu ambao mtu amekuwa nao katika kutembea na Mungu kwenye maisha yake. Tunatofautiana sana uzoefu, tunatofautiana mno. Makundi yetu ya maombi yanatofautiana sana uzoefu yalionao katika kumjua Mungu. Makundi yetu ya makanisa ya mtaa, makundi yetu ya makanisa ya mazingira yoyote yale yanatofautiana neema ya kumjua Mungu na uzoefu wa kutembea na Mungu. Na kumbuka kwamba kwa namna yoyote Mungu atakayotumia kusema na sisi, siku zote njia hiyo au chochote atakachokisema hakiwezi kuwa kinyume na neno lake. Ni vizuri sana ukakumbuka hilo, itakusaidia katika safari ya kutembea na Mungu katika mwaka huu. Nadhani unakumbuka vizuri, kwa mara kadhaa nimekuwa nikisema Bwana hawezi kusema jambo akajichanganya kinyume na neno lake, haiwezi ikatokea. Lakini pia lolote Mungu atakalosema nasi, lazima jambo hilo limletee Mungu utukufu. Sasa ni bahati mbaya sana, muda hautoshi sana kuweza kuyazungumza yote, lakini ninataka nizungumze mambo muhimu manne ambayo ninataka uyafahamu, uyatilie maanani katika kusikia sauti ya Mungu. Tukimjua Mungu tutaijua sauti yake, hata kama tutakuwa katikati ya makelele mengi sana ya kidunia ambayo yanakuwa yako mbele yetu. Tutamjua Mungu, tutaijua sauti yake, na kuhakikishia tutaijua sauti yake vizuri sana. Kama tukimjua Mungu tutaijua sauti yake. Yohana 10 mstari wa 27 anasema, kondoo wangu, Bwana Yesu anasema hivyo, kondoo wangu wanijua, waijua sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Tukimjua Mungu tutaijua sauti yake. Kuna mambo manne ambayo ninataka uyazingatie katika swala zima la kusikia sauti ya Mungu. Jambo la kwanza, umwamini Mungu, uamini kwamba Mungu anataka kuzungumza na wewe. Hili ni jambo la muhimu sana. Amini kwamba Mungu anataka kuzungumza na wewe kila siku. Kama huamini kwamba Mungu anataka kuzungumza na wewe, kiuhalisia ni ngumu sana kuisikia sauti ya Mungu. Ni ngumu sana. Jambo la msingi hapa ambalo nataka ulielewe ni kwamba tegemea Mungu kuzungumza na wewe kila siku. Tegemea Mungu kuzungumza na wewe kila siku. Nimekuwa nikitoa tahadhari hii mara kadhaa. Tunapokuwa katika kuenenda kwetu hapa duniani, ni vizuri sana tukawa tunajifanyia tathmini. Tunapomaliza siku, tujifanyie tathmini. Hivi kuna nini Mungu amezungumza nasi? Mtunga Zaburi ya 5 mstari wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Kutazamia nini? Anatazamia kusikia kwamba Mungu atazungumza naye. Kweli anaomba, Anasema asubuhi utasikia maombi yangu. Lakini mtunga Zaburi anasema kwamba nitakutazamia, nisikie Mungu utanijibu nini. Katika hoja zangu zenye nguvu utanijibu nini? Anasema nitakutazamia, maanake nitasubiri nisikie kutoka kwako. Yohana 14 mstari wa 26 anasema, Bwana Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Yeye huwa anazungumza na sisi, kwa sababu anasema huyo msaidizi, huyo mshauri ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina la Yesu, atatufundisha mambo yote na kutukumbusha mambo yote. Jambo la pili, hebu jiposition wewe mwenyewe katika moyo wako kusikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako. Jifunze kusikia sauti ya Mungu ndani yako. Jiweke katika mazingira kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu Bwana Yesu anasema kondoo wake wanasikia sauti yake, naye anawajua na wanamfuata. Mojawapo ya sehemu muhimu sana ya sisi kusikia sauti ya Mungu ni kujiweka tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Atatumia njia gani? Hiyo sio it is none of his business. Mungu anaweza akatumia njia yoyote ile. Mungu anaweza akazungumza nasi kwa njia yoyote ile, yoyote ile, yoyote ile. Hata sasa unavyonisikiliza, inawezekana kabisa Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo jifunze kujizoesha kukaa katika uwepo wa Mungu ili Mungu aweze kuzungumza nawe, ili Mungu ayaweke wazi mambo makubwa katika maisha yako. Jambo la tatu, jifunze sanaa ya kumsikia Mungu, au jifunze sanaa ya kusikiliza. Watu wengi sana, mpendwa mwana wa Mungu, wanapozungumza na Mungu hawana muda wa kumpa Mungu nafasi ya yeye kuzungumza. Maombi huwa ni njia ambayo huwa tunaitumia kuzungumza na Mungu, lakini ni nadra sana watu kuwa na utulivu kumwomba Mungu, kuwa na utulivu kumsikiliza Mungu anazungumza nini nao. Unajua, tumekuwa na desturi ya kuwasikiliza watu zaidi kuliko kumsikiliza Mungu. Hatuna muda wa utulivu kumsikiliza Mungu. Hatuna muda wa utulivu kumpa Mungu nafasi aseme na sisi. Hatuna muda wa utulivu kwenye fellowship zetu. Hatuna muda wa utulivu kumruhusu Mungu aweze kuzungumza na sisi. Hii ni shida ambayo tunakuwa nayo. Ndio hiki Yesu anasema kwamba watu wana masikio lakini hawezi kusikia. Hawezi kusikia, maskini ya Mungu. Mfalme Suleiman aliomba ombi kwa Mungu kwamba ampe moyo wa kuweza kusikia. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 ukisoma ule mstari wa 9 anasema hivi, anasema kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu walio wengi? Ambia nipe moyo wa adili. Moyo wa adili. Kwenye Biblia inatumia neno understanding heart. Understanding heart, ukisoma tafsiri ya Biblia ya Kiebrania inatoa tafsiri kwamba kusikia, kuelewa, kuwa msikivu au kutii. Omba Mungu akupe moyo wa kusikia, moyo wa kusikiliza, moyo wa kutii. Muombe Mungu jambo hili na utaona Mungu akikusaidia. Jambo la nne, jifunze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Nadhani hili ni la msingi sana. Tujifunze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kama unatamani kusikia kutoka kwa Mungu vizuri, kwa usahihi kabisa, tumia muda wa kutosha na yeye. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda mahusiano yake na sisi yakue na kukua na kukua. Anamwambia Paulo, anamwambia mwanafunzi wake Timotheo kwenye ile Timotheo ya pili sura ile ya 3 mstari ule wa 16 na ule wa 17, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka uelewe jambo hili. Kujua neno la Mungu unaweza kukatuongoza sisi, kutuepusha na udanganyifu wa shetani, tusije tukaangukia kwenye mtego wa sauti nyingine isiyokuwa ya Mungu.
Kwa sababu ya kusikiliza mawazo ya adui. Kama tukimtafuta Mungu, tutasikia sauti yake. Usipotaka, tegemea kuachia mwanya wa adui kupenyeza sauti yake na utaweza kutii. Nafsi yako inahitaji sana wakati mwingine mazingira ya utulivu, mazingira ya kufocus kwa Mungu. Hebu turuhusu roho zetu, nafsi zetu na miili yetu kuwa na utulivu na Bwana aweze kutusaidia. Na kuombea neema ya Mungu, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu akusaidie kuyazingatia hayo mambo manne katika tunapoendelea kutembea katika kusudi la Mungu, na Mungu akaweze kutusaidia. Sasa kama nilivyosema, tunayo maombi manne kama sio matano hivi ya msingi sana ambayo leo, kesho na kesho kutwa tunaweza tukayafanya kwa kumshukuru Mungu kwa kweli ambaye amekuwa pamoja nasi. Hebu kwa dakika chache ungana pamoja na mimi kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, neno lako nasema tukushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yako Mungu katika Kristo Yesu. Na kwa hakika nasi tunakushukuru Mungu wa miungu ambaye umekuwa pamoja nasi katika mwezi huu wa kwanza. Leo siku ya 30 tunauona ukuu wako kwa namna ya tofauti sana. Tunauona ukuu wako kwa namna isiyo kwa ya kawaida. Tunauona ukuu wako Mungu ukitufunika na kutuatamia kwa namna ya ajabu sana. Tumeiona neema yako ikituvusha. Tumeziona fadhili zako Bwana zikitusaidia katika jina la Yesu. Tumeuona mkono wako wa nguvu ukitutetea dhidi ya watesi wetu. Tumeuona mkono wako wenye neema ukitutetea Bwana dhidi ya maadui zetu katika jina la Yesu. Lakini Mungu, tunakushukuru kwa yote ambayo ulituruhusu tuweze kuyafanya katika mapenzi yako, nawe Mungu ukatusaidia. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetuokoa, kwa jinsi ambavyo umetuponya, kwa jinsi ambavyo umetuweka huru, kwa jinsi ambavyo umetuepusha na mabaya, kwa jinsi ambavyo umetulisha, kwa jinsi ambavyo umetunywesha, kwa jinsi ambavyo umetukirimia fedha katika mazingira ambayo tulikuwa na uhitaji wa fedha. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, na hivyo tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Mungu wetu wa rehema. Turehemu Mungu kwa jinsi ambavyo hatukuweza kusimama kwa uaminifu katika mwezi huu wa kwanza kwa namna iwayo yote ile. Wakati mwingine hatukuitenda injili, hatukuifanya injili yako Mungu kwa jinsi ambavyo ilitupasa kufanya, lakini Mungu wetu ninaomba ukaendelea kutusaidia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaitia jina lako nikiomba neema yako Bwana ikatuatamia kwa namna ya kipekee sana, na utukufu wako Mungu kawe juu yetu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninakuja mbele zako Bwana nikiomba rehema kwa mazingira yote ambayo Baba kwa kweli katika mwezi huu hatujaweza kutumikia vizuri. Wakati mwingine tumetumika kwa uzembe sana. Baba, ninaomba turehemu. Tunaomba neema yako Baba. Tunaomba rehema zako Mungu wetu na Baba yetu kwa namna ya kipekee ukatusaidia Mungu kukaa magotini pako, kukutumikia Mungu kwa namna ya kipekee. Tunasimama kinyume na kila nguvu, kila mipango ya kuzimu ambayo inajipanga kinyume nasi kulizuia kusudi lako Baba lisiweze kutendeka ndani yetu. Baba yangu, ninaomba neema yako ikatuatamie kwa namna ya kipekee, ukatupe nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tunabariki kuingia na kutoka kwetu Jumatatu ya leo. Tunabariki kuingia na kutoka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki kila kuingia na kutoka kwetu katika wiki hii ambayo inaenda kuzaa mwezi huu mpya. Baba, ninaomba ukapate kutukuzwa katika yote. Pokea sifa, heshima na utukufu, na wabariki watoto wako hawa wiki hii njema, na hasa tunapoenda kubadilisha wiki ya kinabii kwenda mwezi wa pili. Mungu wa neema yote, ninaomba ukae pamoja nasi. Baba wa milele, naomba ukatukirimie neema kufanikiwa katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba Roho Mtakatifu kapate kutusaidia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba yangu, tembea nasi, tuongoze, tumiliki, tusaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako Mungu katufunike sote Baba kwa pamoja, tukitazamia Bwana kurudi kwako Yesu Kristo, ili Mungu kaweze kutunyakua. Tunakushukuru Mungu wa neema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru sana. Rehema na neema zina wewe Mungu wetu katika jina la Yesu. Na wabariki watoto wako hawa tunapoenda kutumikia pamoja nao katika siku ya leo. Baba, ninawabariki katika jina la Yesu. Neema yako Baba ikawatamie kwa namna ya kipekee. Nakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Baba yangu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shagilu. Nipende kukutakia baraka za Mungu leo, Tumia nafasi nzuri ya leo kuendelea kuingia kwenye maombi. Mwambie Mungu kwa habari ya toba, kwa ajili ya msamaha. Muombe Mungu rehema ili akaweze kukurehemu na kukusaidia tena kuvuka katika mwezi wa kwanza tukaweze kuona mwezi wa pili. Kwa namna ambavyo watu walikuwa na uoga hapa na pale, lakini Bwana amekuwa mwaminifu kutusaidia. Kwa hiyo twende tukamwambie Mungu na Bwana ataenda kutukuzwa. Asante mpendwa wangu, na Mungu wangu aliye hai akubariki. Mungu aliye hai.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja